Diamond now currently ndio godfather wa game ya muziki Tanzania. Godfather, unaelewa maana godfather? Diamond ndio godfather. Hatuwezi kufanya kitu kumescape ule mshikaji. Huwezi kumkimbia kila kona. Yule ndio god. Ukiwa godfather maana yake ni kwamba ni mtu ambaye umeligusa game kwa asilimia kubwa. Kuna vitu haviwezi kufanyika bila kutaja jina lako. Game wewe umebadilisha baadhi ya vitu na tunajua kabadilisha vitu vingapi. Thamani ya muziki kaipandilisha, kaupeleka muziki huu kimataifa tena kwenye level kubwa. Kaleta thamani kwa wasanii. Ni msanii ambaye kwenye kiwanda cha Bongo Flava A-list yote imetoka kwenye mikono yake. A-list yote. Hao unawataja kwa mfano Simba Day ana perform Mbosso, Yanga Day ana perform Zuchu, wote kawapika yeye. Ndio maana nimekwambia sasa hivi alipo anajua biashara moja sio ya kwangu ambayo ni Mbosso, lakini kuna nafsi inafurahia, inasema yes, hii ni mikono yangu mimi nimewapika. Leo hii game ya muziki usipotaja msanii ambaye katoka WCB ni kama hujataja chochote vile. Katika kila sehemu utataja Mbosso, utataja Zuchu, Rayvanny, Diamond mwenyewe, Harmonize. Huwezi kukwepa my brother. Lava Lava. Mtoto Lava Lava, tubaki na hao watano tu. Huwezi ukakwepa kwenye ma event yoyote makubwa. Huwezi kukosa msanii ambaye katoka kwenye mikono ya Godfather. Na ndio maana nikasema now Diamond Godfather ni kama zamani marehemu Ruge. Marehemu Ruge ndio alikuwa Godfather wa hii game. Wasanii wote wakubwa wametoka kwenye mikono yake. Wengine wametoka THT au wengine kawasaidia kwa namna moja ama nyingine, akina Diamond, akina Alikiba. Alikiba mpaka leo anazungumza. Yeye hajafanya kazi THT, lakini Ruge ndo kamlea. Diamond huyu hapa hajafanya kazi THT, lakini kalelewa na Ruge. Wasanii wote wakubwa, hakuna msanii hajawahi kupita kwenye mikono ya Ruge. Yaani Ruge ndio alibadilisha hii industry ya muziki kuithaminisha, kwa sababu alileta maconcept kama Fiesta, tamasha kubwa kabisa la muziki Tanzania, Fiesta, ambalo lilikuja kuwa kama mkombozi kwa wasanii. Wasanii wanafanya shows, wanapata hela. Ruge ndio alikuwa anawaleta kina Rick Ross, kina TI hapa Tanzania kuperform Fiesta. Yule alikuwa godfather wa game. Now mrithi wa godfather kwenye game ya muziki ni Diamond. Tukubali tukatae. Angalia tu wewe, angalia tu alivyoligusa game, alivyoliathiri game la muziki la Tanzania. Kaliathiri kila kona my brother, kila kona. Ukitafuta wasanii wenye numbers nyingi wametoka WCB. Ukitafuta wasanii wanaotazamwa zaidi wametoka WCB. Ukitafuta wasanii ambao wako kwenye market zaidi wametoka WCB. Ukitafuta si wasanii wenye waliofanya show nyingi nje wametoka WCB. Wasanii ambao wana tuzo kubwa nyingi wametoka WCB. Wote, kiwanda kizima kiko upande wake. Yaani kaliathiri game kwa asilimia 90. Leo hii kutafuta kolabo kubwa duniani ambazo ziko Tanzania, utaangalia tu mkono wa Diamond umehusika. Kolabo za Rayvanny msanii wake, kolabo zake yeye, bado yamtaja Harmonize. So ndo maana nikasema haya matukio tunayaona tu, Yanga Day, Simba Day, anayechekelea ni Diamond. No matter what, labda Mbosso hiyo biashara sio ya kwake, lakini ndio msanii ambaye yeye kamfanya leo yuko kwenye biashara sasa hivi tunavyozungumza. Ni kwa sababu ya Diamond, uwekezaji wake. Aliwekeza akamfanya Mbosso awe msanii tishio. Mbosso wakati ametoka Yamoto Band alianza, alishakata tamaa ya kimuziki, kaingia kwenye mpira akawa anacheza mpira mtaani. Lakini Diamond akamchukua leo akampa thamani, leo hii tunamuona. Wala tukubali tukatae, mshikaji sasa hivi ni godfather wa Bongo Flava. Yaani kaathiri kila kona mpaka kafungua media, ana record label, eh? Ana kampuni ya distributors ambao ni wasafi.com. Bro, kila kona amegusa. Ukija kwenye upande wa numbers, tuzo, shows kwa wasanii wote kawapika yeye. Leo hii A list ya wasanii wakubwa Tanzania wametoka kwenye mikono ya Diamond Platnumz. Brother, wasanii walio perform chani, Rayvanny kazindua Tanzania, Zuchu kafunga Nairobi.